Riggy G, wewe vile umetoka kwa serikali, wacha niseme wewe ni mzuri ndio, unaendelea kutetea wananchi, lakini uko na shida moja, na wacha nikuambie, ukabila. Ukabila ndio imekuingia wewe. Sisi wote ni Wakenya, awe ni Mkisii, awe ni Mkikuyu, awe ni Masai, awe ni Mkale, sisi ni Wakenya. Sasa uwezi sema ya kwamba, wacha niseme ya kwamba kuna ndugu yetu ambaye anatafuta urais. Kalonzo anataka, kwa opposition Kalonzo anataka, Matiang'i anataka, wewe unataka. Na wewe tunajua kwamba ulikuwa impeached. Uwezi ukasimama, ulikuwa impeached. Sasa inafaa nyinyi kama opposition mtafute mtu mmoja ambaye ni strong, ambaye wananchi wanakubali, apeleke William Samoei Ruto Sugoi asubuhi na mapema. Ukianza kusema ya kwamba ni mambo na Wakikuyu, Wakikuyu peke yao hawatachagua rais. Sisi wote tunaungana, kabila zote tuchague rais. Na tukiangalia mtu ambaye amefanya kazi, tukiangalia Fred Okengo Matiang'i, wacha nasema Fred Okengo Matiang'i, ilibaki akiwa Minister of Education alifanya kazi ambayo inaonekana. Internal security alichapa kazi kweli kweli. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi, ungana, msamishe mtu mmoja, kama ni Kalonzo, kama ni Okengo, lakini mimi nilikuwa naonelea si kama Gen Z, simamisha Matiang'i. Aki mkisimamisha Matiang'i na sisi kama Gen Z tukiwa nyuma yake, tukiangalia Wakikuyu wamekataa William Samoei Ruto, wamemkataa. Ukikuja hapa kwa Wakisii, sisi kuyaretea nyuma ya Matiang'i. Kalonzo ni Wakamba wamemkataa. Sasa tunataka tupeleke huyu jamaa ambaye ni William Samoei Ruto asubuhi na mapema Sugoi aende nyumbani. Sasa kwa hivyo waje tuungane kama Wakenya, kwa sababu ametutesa siku mingi, tumesumbuka siku mingi, hatuna kazi, wengine tumesoma, kazi hakuna, vijana hapa kazi mtaani ilikuwa hapa hakuna, tumeteseka. Kwa hivyo uangalie Riggy G opposition, muangalie mseme mtu ambaye ni stronghold, mtupe sisi wote tupige kura, tuingie nyuma yake. Dr. William Samoei Ruto aende nyumbani asubuhi na mapema. Wacha niongelee na Nakuru West hapa kidogo ndio nimalize. Wacha nikuje hapa niongee about Arama. Wasema ya kwamba ukiona Arama uweka alama.
Alama.
Na wacha nirudie. Kuna wenzangu ambao hawajasikia. Sisi ni wakati wa Nakuru Town West. Tumeona yenye Arama amefanya. Tunasema hivi Arama ni vote. Sasa ni wewe mwenyewe Arama, ni wewe mwenyewe utasema ya kwamba umetosheka na kiti ya MP kwa sababu unatusaidia. Sisi kama wananchi tukikuja kwako tukikueleza shida zetu unatusikiza na unatusaidia. Maendeleo hapa unatufanyia. Sisi tunakuunga mkono wewe Arama, endelea mbele. Tupiganishe kama wananchi, tunakupenda, fanya kazi, chapa kazi. Wacha Mungu awabariki.